Yes, mambo vipi? Mambo ni fresh, mambo ni poa sana. Kama bado hujasubscribe channel yetu, usisite kusubscribe sasa kwa sababu unakosa vitu vizuri tunavyoendelea kupata na kukuletea wewe ndugu mtazamaji na msikilizaji wa channel yetu ya Bongo Feeds. Okay? Yeah, habari kubwa ni kuhusiana na msanii kutoka pale nchini Marekani. Hapa tunamzungumzia Eminem. Bwana Eminem katika ukurasa wake wa Instagram na TikTok ameweza kuandika ujumbe ambao ujumbe huu ni kwenda kwa Harmonize, msanii wa Bongo kutoka Tanzania. Tunamzungumzia Harmonize ambaye kwa sasa yuko nchini Marekani akiendelea kumalizia yes utaratibu wake na show zake. Yes, kumbuka aliweza kupiga show katika majimbo matatu mfululizo ambapo kuna jimbo la Arizona, kuna jimbo la California na jimbo la Washington DC pale Marekani, au sio? Sasa yes, ameweza kupata ushauri kutoka kwa msanii mkubwa sana pale nchini Marekani Eminem, akiweza kumshauri Harmonize yes kuangalia namna yoyote ile ya kufanya mziki wake ya pale nchini Marekani. Umeona, Eminem ametoa ushauri huo baada ya kuona vibe kubwa la Harmonize akiwa pale nchini Marekani baada ya kupata mashabiki wengi sana na mziki wake kuonekana kusikilizwa na watu wengi, maelfu na malaki ya Wamarekani wamekuwa wakimfuatilia sana Harmonize pale nchini Marekani. Sasa yes, Eminem ameweza kufunguka na kuweza kumshauri kwamba ikiwezekana yes afanye mziki wake pale Marekani kwa sababu support kubwa zipo na watu wanaendelea kumsupport. Ukiachilia mbali 50 Cent ameonekana kufanya mazungumzo na Harmonize kwa ajili ya kubaki ama kuingia katika lebo ya G-Unit ya 50 Cent. Sasa tujajua kwa Harmonize atazungumza nini kuhusiana na hayo ama mpango wake na mkakati wake ni upi. Kama bado hujasubscribe channel yetu, usisite kusubscribe sasa ili kuendelea kupata taarifa na updates kuhusiana na haya masuala yanayoendelea pale nchini Marekani na Harmonize, au sio? Yes.